La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi illa wus'aha, ila uwezo wa nafsi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuikalifisha nafsi, na nafsi ni mwanadamu, ila kwa kitu ambacho yoyo nafsi yaweza kufanya. Nafsi ni kitu gani? Ni kama kuuliza akili ni kitu gani, ruhu ni kitu gani? Nafsi na akili na ruhu ni ziungo ziko ndani ya mwanadamu, lakini huwezi kuzieleza. Ni nene, ni nyembamba, ni refu, ni fupi, ni nyeusi, ni nyekundu, lakini ni nafsi. Kisha kuna na ruhu, kama sura alotuambia mwenye kutuambia, waruhu ma akhbara anha almujtaba fanumsiku almaqala anha adaba. Ruhu mtume hakutuambia ni kitu gani, basi tusiwe na haja ya kutaka kuieleza. Kadhalika akili, akili iko kwa mwanadamu, na pengine ukamwambia mtu huyu nafsi yake ngumu, au huyu roho yake ngumu, au huyu akili yake mzuri, lakini ni vitu huwezi kuzieleza ziko wapi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alotuumba sisi wanadamu, akatwambia ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Kwani Mwenyezi Mungu hamuyui mwanadamu aliyomuumba, na yeye Mwenyezi Mungu ala wa huwa al-aliyyul khabir wa huwa al-latiful khabir, na yeye ndiye al-latif, mtu apoe, al-khabir. Mwenyezi Mungu amuyua. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutukalifisha sisi mambo tusoyaweza, ndio kila twalolekewa twaliweza. Mwenyezi Mungu hakutuambia sisi lazima tupande mbinguni. Mwenyezi Mungu hakutuambia lazima tuzame baharini kila siku. Mwenyezi Mungu hakutuambia lazima tufukue mashimo tuitie, kwa sababu yale ni mambo ambayo hayako katika uwezo wetu, na itakuwa sio lengo la Mwenyezi Mungu kutuumba sisi. Mwenyezi Mungu ametuwekea ibada, na katika hizi ibada zimewekwa sampuli tatu. Kuna ibada ambazo zalingana na maumbile ya mwanadamu, na kuna ibada ambazo mwanadamu saa nyingine huziona ni ngumu, na kuna ibada ambazo ziko sawa sawa na akili ya mwanadamu. Kwa mfano swala, huwezi kunena kwamba swala ngumu. Si ngumu kwa watu wote, ni ngumu kwako wewe tu, na pengine wewe ni katika wale walioambiwa wa idha qamu ila salati qamu kusala, wendapo kuswali basi huwa kama wasukumwa wao. Kweli Mwenyezi Mungu ametuambia wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, ni kubwa swala, ni jambo zito, lakini illa ala alkhashiin, ila kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa huwezi kunena kwamba swala na saumu na hija ni ngumu, Mwenyezi Mungu ametuwekea ni kama masumbufu, la, kwa sababu wako wazifanyazo ibada hizo na hawana taabu yoyote, bali utamwona mtu huswali faradhi akaswali na sunna, hufunga somo ya Ramadhani akafunga na sunna, henda hija akaenda akitoa na akaenda na hija za sunna ambazo kwamba za faradhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwekea mwanadamu kitu kikawa kitu kile hakiwezi. Lazima Mwenyezi Mungu alipoziweka swala ameziweka na kwamba kuna watu wataziweza na wawe hawaoni raha ila wawe wamo ndani ya swala. Na utaona baada zile swala za faradhi waswali na za sunna, maana waswali na tahajjudi usiku, ambao kwamba ni uzito mwanadamu kusimama usiku. Watahono usiku hiyo ya alfajiri tu yaweza kwamba spika iko tini mwa dirisha lako, lakini huinuki, huinuki. Na ainukao hata bila ya kuadhiniwa utamwona tayari uko msikitini kabla ya watu kwenda, au pengine yeye ndo afunguao mlango. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuziweka ibada kwamba kwetu sisi ni uzito, na pengine katika akili yako Utakuwa ukiwaza kwa nini basi swala isiwe ni asubuhi na dhuhuri na isha basi, ina haja gani magharibi na alasiri, na ni nyakati zimekurubiana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya hizi ibada ziwe namna hiyo kwa hikma yake. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, yeye haulizwi na akifanyacho, lakini wao wanadamu ndio wenye kuulizwa. Lakini angalia hizo hizo ibada, umeambiwa ukisafiri upunguze kila raka nne uswali raka mbili, na kila jamu, kila sala adhuhuri waweza kuiswali wakati wa alasiri, au alasiri wakati wa adhuhuri, au magharibi wakati wa isha, au isha wakati wa magharibi, jamu takdimi na jamu taakhiri. Utaona ni usahali ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea katika hizo swala. Ama kwamba ni zipindi zitano, ile ni hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu tumeambiwa tukiwa tusafiri tule, wa in kuntum mardha au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, rudishani siku nyingine. Sasa ikiwa zaweza kurudishwa siku nyingine, ni maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusikitikia sisi yula kwamba ametuwekea hizi ibada. Ni mwanamke ameambiwa siku zake asifunge, asiswali. Na ndio tukaambiwa siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, aqrabukum alayya majlisan yawm alqiyama aktharuhum salatan alayya, wale watakuwa wako karibu na mimi ni wale watakao kuniswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna na hadithi nyingine atuambia inna aktharakum azwajan, ni wale wenye kumswalia, wenye wake wengi siku ya Kiyama ni wale wenye kumswalia Mtume. Sasa suala, je, na wanawake na wao wakimswalia Mtume watapata kitu gani? Kwa sababu sisi tumeambiwa tukimswalia sana Mtume ndio tutakuwa tuna wake wengi. Je, mwanamke akimswalia sana Mtume atapata kitu gani? Sababu kule kukupata wewe ukawa ni mumewe yatosha kwamba na yeye ameweza kupata. Kwa sababu mwanamke ni kama sura tuelezwao katika Qur'ani, ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Mwenyezi Mungu amemweka adh-dhakar na al-untha si kwa sababu kuwahini katika ibada. Inni katika ibada mwanamke na mwanamume thawabu zao ni zile zile. Mwenyezi Mungu atuambia inni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, mimi sipotezi thawabu zozote zenu nyinyi mume au mke. Lakini utamuona mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempunguzia ibada kwa sababu ni mwanamke, haswali, hafungi siku zake, ingawa kule kufunga aambiwa arudishe kwa sababu ni mwaka mara. Lakini swala lau waombe mwanamke zilipe swala za wiki, basi ni kumkalifisha. Yoho aambiwa usilipe, haswali kabisa, kisa umwambie na mwingine wewe ukikosa lipa, huwa umeweza kumpa gunia juu ya gunia.